Nataka nikupatie elimu ya vizinga na aina ya vizinga na namna ya kuvikwepa. Kwanza definition, vizinga ni nini? Vizinga ni taarifa inayomfikia mwanadamu na kumshtua moyo wake. Anaweza kuwa me au ke, ila hapa ndo tatizo. This is a problem. Mwanaume akipata taarifa ya kizinga ni hatari, maana kizinga kina sumu zaidi ya venom, ile ya sumu ya nani, sumu ya nyoka venom, na vinakuja kwa asili ya doano. Ili hapa ni doano, na kama mnavyolijua doano, tatizo la doano likiingia kwa mwanadamu, either litoke na pesa au litoke na afya ya mtu. This is problem. Na vizinga vinaathiri sehemu mbaya ya ubongo. Huu ni ubongo huu, na ndio maana ubongo wako unakuwa kama mnyororo, unafikiria vitu vingi. Wakati unafikiria kwenda haja kubwa, ndio muda huo unafikiria kwenda benki. Huu ni ubongo. Na nataka kuamini kwamba huu ni ubongo, hii ni hypothalamus. Vizinga vinaathiri hapa kwenye hypothalamus hapa. Na ndio maana unakuta mwanaume ukisha disturbiwa hapa, kichwa kinachemka. Ukipata vizinga kichwa kinachemka, afu kichwa kinalala. Vizinga. Na utajuaje kwamba vizinga ni tatizo? Vina athari zake. Effect, side effect za vizinga. Effect za vizinga. Kwanza, miguu kuwasha moto, kuwaka moto. Yaani ukipata taarifa ya kizinga miguu inawaka moto, unatamani kukimbia kimbia, yani ukai. Ushapokea simu, bibi nataka nini? Unatamani kukimbia. Namba mbili, kupoteza kumbukumbu. Kupoteza kumbukumbu. Hapo ndo utasikia wanaume wanasema kichwa kina vitu vingi. Amepokea taarifa ya kizinga. Is a problem. Na usipodhibiti vizinga inapelekea death, kifo, death. Watu wengi wamekufa, makaburi yao yamejengwa, 90% ya makaburi ya wanaume, 90% ni sababu ya vizinga. Maana kizinga kinabeba sumu kwa 80%. Na ndio maana wanaume wengi wa kimachame wanafariki, sio kwamba wale wanawake ni wachawi, no. Vizinga, 90% ya wanaume wanafariki sababu ya vizinga. Naam. Namna gani utaweza kukwepa vizinga ewe mwanaume mwenzangu? Nakushauri. Ways. Namna ya kukwepa vizinga. Tuvikwepe, hatutokubali miaka yote tufe. Wanaume tunapungua sababu ya vizinga. Namna ya kufanya, namba moja, epuka kuambiwa taarifa ambazo huzitaki. Bibi, nikwambie kitu, unataka kuambiwa nini? Mpaka leo kwa kitu gani hujaambiwa? Nikwambie kitu iepuke. Vizinga pia vinatoka kwa washikaji. Ukisikia mshikaji muda mrefu mlipotezana, anakuja na taarifa zile za oya oi oi oi, na wewe kimbia, mwambie oya oya oya, ondoka mbio mbio. Namna nyingine ya kukwepa vizinga, epuka kuhudumia mimba ambazo hujapima siku vizuri. Wanawake, hii ndio njia nzuri ya kutupiga vizinga. A woman anapokuja na taarifa ya kwamba ana mimba, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke, hii ni mimba, ni mimba ya kutungwa. Ndio maana mimba anakuambia muda huo huo na tayari ishakuwa. Wewe muulize leo, anakuambia mimba ina wiki moja. Ukimuuliza baadaye, baby, hivi umesema mimba ina muda gani? Utasikia, baby ndo sasa hivi sizioni siku zangu ila sijaenda kupima. Kwepa. This is the way. Tuepukane na vizinga. Kesho nitakuletea namna ya kukwepa vitu vingi. Hii dunia imechafuka sana, kwa mambo mengi tunaweza tukasaidizana. Karibu tena kwenye Jinsi ya. I love you all. I am Azaboii.